Kwanza kabisa shukrani zangu kubwa zinaenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameifanya siku yangu kuwa kubwa kwa siku ya leo. Lakini pia nimpongeze rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, daktari mwenzangu Mama Samia Suluhu Hassan, leo amezaliwa. Happy birthday Dr. Samia Suluhu Hassan. Salamu hizi za kipekee zinatoka kwa Dr. Hamisi Shabani Taletale. Lakini pia nashukuru sana kwa hii nafasi niliyopewa ya kuwa Doctor of Philosophy. Hii ni kwa sababu ya yale ambayo nimeyafanya kwenye kazi zangu za siku zote. Leo hii mimi ni artist manager, lakini vile vile ni mbunge nawakilisha Morogoro Kusini Mashariki. Yote haya nimeyafanya kwa wakati mmoja. American University wakaona si baya wanitunukie kuwa Doctor of Philosophy. Ni hivyo tu. Asante.
Baada ya kupata tuzo hii sasa tutarajie nini hasa kutoka kwa dokta kama dokta?
Hakuna kitu kizuri kama shahada kwa binadamu yoyote. Kwa hiyo unaposhahadiwa, unapopewa zawadi, na wewe unaongeza bidii. Wazungu wanasema pull up your socks. Naenda kuongeza bidii kwenye kile nilichokuwa nikikifanya kutoka jimboni kwetu Morogoro Kusini Mashariki, hata kwenye tasnia ya music. Kwa hiyo watarajie mengi kutoka kwa Hamisi Shabani Taletale, Dr. Hamisi Shabani Taletale.
Unadhani ni kwa nini kati ya madokta sita ambao leo wametunukiwa hizi tuzo na wewe ukawa miongoni mwao?
Bado narudia kusema kwamba ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini pia ni kile ambacho nimekuwa nikikifanya siku hadi siku kwenye industry, kwenye jamii kwa ujumla. Nimetoa mfano mmoja. Mimi nasimamia artist. Mfano, msanii kama yule Madee angekuwa mkabaji, ingekuwaje? Leo hii Madee anatengeneza ajira, amani ipo. Nasimamia artist. Kwa mfano, yule Diamond angekuwa mkabaji, ingekuwaje? Leo hii Diamond anatengeneza ajira kubwa nchini. Kwa hiyo bado ndio maana, ndio sababu hata hawa American University wakaona wana kila sababu ya kunipa heshima ya udaktari.
Hongera sana dokta.
Asante sana.